Ulipiga hamasa ya maana, ukaenda Lamu, Pangani ukaenda na bado umeambulia goli moja.
Sio mwingine unapasia kabisa kwa mkono, mtu funga. Mimi nataka kufungwa nifunge, kwa sababu CV ile anawaangusha wa Nigeria kuja kucheza hapa, inaonekana wao watu kuuzauza mechi, wakati Nigeria taifa. Chama cha mpira nchini TFF, bodi ya ligi waone aibu, waone aibu
Ujumbe kwa viongozi wa Simba, isipelekwe tena Zanzibar.
kabisa. Hatuhitaji kitu hicho, wasituletee mambo yao, tutaki kabisa kitu hicho. Swala la Zanzibar tutaki kusikia. Sabu ya dakika 10 zile za mwisho, kocha alifanya bonge la sabu. Basi tu kwenye mpira tunasema inaweza kama rais wa Yanga yuko kule na ndio ameshiriki kitu hicho kutuumiza sisi. Hilo tuweke wazi tu.
Lakini makamu wa Yanga Arafat Haji,
Ameshiriki kitu hicho. Nani anaitwa rais wa Yanga? Huyo huyo ameshiriki kule. Tunazo taarifa hizo.
Niko na katibu mwenezi tawi la Chui Temeke, makamu
Makamu mwenyekiti sio katibu mwenezi. Makamu mwenyekiti tawi la Chui Temeke.
mwenyekiti Temeke, matawi ya mwanzo mwanzo.
Kabisa kabisa.
Tunaanzia wapi? Tunaanzia mechi yenu ile kule ambao umepata goli moja, hamasa kubwa vile, au tunaanzia kwenye ile mechi ya jana ile?
Mimi nafikiri tuanze na ile la jana, alafu twende na ile hamasa kubwa, nimalizie na hamasa kubwa kwa sababu huko ndio nitatiririka sana.
Makamu mbona kama unaniruka?
Huko nitatiririka. Tukianza na hili hapa utaninyima nafasi. Twende kwanza na ile la jana kwa sababu hili kidogo lina kipande kifupi, alafu twende na la kwangu sasa, huko ndio nitatiririka sana. Najua nitakuwa na nafasi kubwa.
Kwani kipande kinasemaje? Kipande kinasemaje?
Kipande Nobo amechukua hela ya Yanga. Kila siku tunalalamika. Nobo jana mmeona wenyewe. Kila mtu ameona. Iko haja sasa chama cha mpira nchini TFF, bodi ya ligi waone aibu. Waone aibu kwa haya madudu yanayofanyika. Kocha aliondoka, Ramovic amesema wazi, wakakaa kimya. Jana unaona kabisa madudu. Goalkeeper anafanya madudu. Anafungisha mwenyewe, anatoa pasi. Yeye ndiye anapasia afungwe. Sawa sawa.
Yaani ana pasi afungwe.
Afungwe. Watu wanataka kulazimisha ubingwa. Wanataka kulazimisha ubingwa kwa sababu ya hichi kinachoendelea. Simba anakwenda fainali, Simba anakwenda fainali, anaenda kuchukua kombe. Sasa wanataka kulazimisha kwa sababu nimemuona jana hata msemaji wao ametweet, oh, hii kombe analoshiriki Simba ili kombe la watu walioferi. Yeye mwaka jana alijidai amevaa medali kwa kombe gani?
Hilo hilo.
Sasa sinamuona mtu kama ndo wazimu. Sasa wanataka kulazimisha hichi ili kufunika hichi. Tunawaomba TFF, bodi ya ligi, Wizara ya Michezo, wenye idara husika wanaosimamia mpira wa nchi hii. Sasa imefika wakati waone aibu. Waone aibu. Wanataka kuchukua hatua kali. Huu sasa sio mpira. Ligi yetu inashuka thamani. Kama mtu anatoka Nigeria, golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya Nigeria, anakuja hapa anafanya madudu kama yale. Kwao angeweza kufanya madudu kama yale?
Lakini katibu, yale si makosa ya kawaida kwa golikipa.
Hakuna makosa kama yale, hakuna makosa kama yale. Kuna makosa ya bahati mbaya, kosa moja pengine ulirudisha mpira mfupi, sio mwingine unapasia kabisa kwa mkono, mtu funga. Mimi nataka kufungwa nifunge. Kwani kilichofanya jana pale baada ya ule mpira kuisha, watu wamesimamisha mkataba wake nini?
Yale anapasa kwa mkono.
Maka jana ile wale Fountain Gate wameshamchukulia hatua kwa sababu ni vitendo vya aibu alivyofanya jana, kuidhalilisha timu, kuidhalilisha ligi yetu.
Fountain Gate.
Nchi kibao sasa hivi zinaangalia ligi hii hapa. Kwa hiyo sasa inaonekana watu wanaotoka nje wanakuja hapa kuja kujichumia pesa, na Yanga ikishiriki kuja kutoa pesa kwa watu wa kigeni kuivuruga ligi.
Lakini mbona wanasema kwamba kuna clip inatembea kwamba hata nyie ashawahi kuwapaga asante kipa?
Alimpa nani asante kipa?
Nyie Nobo huyo huyo.
Nani huyo? Kipa gani? Kipa, ipi? Ile ya juzi imepigwa sawa sawa. Ile juzi ilipigwa kwenye kufanya saving, Ile shuti ilikuwa kubwa ikaingia ndani. Mechi tumecheza juzi kule ametufanyia ukatili sana Simba. Kama sio yeye tulikuwa sisi tuna uwezo wa kufunga hata goli 3.
Ukatili gani?
Hii tuliocheza nao moja moja, ile moja moja.
Na Fountain Gate. Ile moja moja.
Yeye ndiye alikuwa kikwazo kikubwa. Amecheza mpira, alijitoa yani kwa nguvu zake zote kwa kile Simba ashinde mechi ile. Na kweli ndio alitufanya tuwe draw. Lakini kama si yeye angecheza kama alivyocheza jana na Yanga, sisi mechi yetu tungepata matokeo na magoli mengi.
Kwa hiyo mnataka kama kucheza vya acheze na wote.
Ili ligi yetu ionekane bora.
Yaani awapenye asante na Yanga awape asante ndio mnataka.
Sio asante. Tunataka acheze kama alivyotubania sisi siku ile. Sawa sawa. Watu wapate ushindi kwa tabu.
Akaze vile vile.
Akaze vile vile. Kwa sababu ili ligi kuu ionekane bora. Sasa hivi tumepanda renki. Ligi yetu inasemekana ni ya 5 sio ya 4. Sawa sawa, au kitu kama au ya 5 nafikiri au ya 4. Leo hii tumepanda renki. Simba Sports Club anashika nafasi ya 4 Afrika. Sawa sawa. Tumepanda renki.
Kwenye kupeleka mashindano ya kimataifa tunapeleka timu 4, na kama nitaingia fainali na kuchukua kombe huenda tukapeleka timu 5, kwa sababu kuna timu moja tayari imetoka huko, maka ile nafasi tunachukua sisi.
Wewe haipo.
Hata leo tunakuja kufanya madudu kama haya, unategemea kesho Yanga huyu anakwenda kwenye mashindano kama yale makubwa, anafanya nini? Kuna goalkeeper kumpa zawadi kama zile?
Hawapo eh.
Kuna goalkeeper kumpa zawadi kama zile? Alafu tukitolewa tunalalamika. Oh, mimi hivi hivi, kelele nyingi. Sasa tunawaomba chama cha mpira TFF, bodi ya ligi, wizara ya michezo, waone aibu, wafumbe macho kwanza.
Kumbe mshalemaa huko.
Wafumbe macho kwanza.
Kipi mnataka wakifanye?
Waache kulikalia kimya hili, kwa sababu jezi anayovaa huyo mtu ya kijani. Wachukue hatua sasa. Kuna haja kuchukua hatua. Unaona jana matukio ya wazi kabisa. Hata mtoto mdogo anajua jana upuzi aliofanya Yanga na goalkeeper wa Fountain Gate. Hata kuna haja ili vitu kama hivi kijinga kijinga visifanyike. Tunautaka mpira wetu. Tunataka mpira wetu uendelee kukua. Ligi yetu iendelee, wachezaji wengi waje kucheza hapa kimataifa. Sawa sawa. Timu yetu ya taifa tunataka ifike mbali. Tupate kina Samatta wengi kucheza Ulaya.
Nje.
Tupate kina Msuva wengi kucheza Ulaya. Tusiishie hapa. Kwa mtindo huu inaweza kuwa Samatta ndio wa mwisho, Msuva wa mwisho.
Lakini mwenyekiti, kwani zile ambazo zilikuwa zinamtoka si makosa ya kawaida kwani? Useme kwamba alikuwa anatoa ili afungwe?
Unajua wewe mtu mzima, sisi wote ni watu wazima, tumeangalia ule mpira.
Sawa.
Sisi wote tumecheza mpira.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna mpira unaona kabisa bahati mbaya, pengine imepigwa shuti ya maana, pengine kwenye kupanchi kufanya saving ile pale.
Mtu akaipunch akampa mtu.
Sawa sawa. Goli. Ushaona? Lakini sio ile aliyofanya yule. Ile unaona kabisa ile ni kusudi. Hata yeye sawa sawa amefanya kusudi. Sidhani kama alikuwa anafanya vile kwamba kuonyesha mimi nimeshachukua pesa, mimi sitaki kuchezea Fountain Gate. Sasa sijajua nini alichokuwa anafanya. Makosa hata mtoto mdogo anagundua kwamba hichi huyu goalkeeper kishachukua hela huyu. Huyu ameshachukua hela.
Kashachukua hela.
Chama cha mpira cha Nigeria, kwa sababu ni mtu wao, wanatakiwa nao wamchukulie hatua kali, kwa sababu CV ile anawaangusha wa Nigeria kuja kucheza hapa, inaonekana wao watakuuzauza mechi, wakati Nigeria taifa kubwa lina wachezaji wakubwa. Ile hata chama cha mpira cha kule
Yaani itaonekana kama ndo itaonekana ndo tabia zao.
FUFA imchukulie hatua kali yule mtu, imchukulie hatua kali, kwa sababu ile anawanyima wengine kuja kupata ulaji hapa. Watu leo wataogopa wachezaji wa Nigeria, kwamba wachezaji wa Nigeria kumbe watu kuuza mechi. Sasa hicho tunaomba sana, narudia tena, tunaomba sana TFF, bodi ya ligi, tumepiga kelele sana kuhusu hili. Jamani, muangalieni huyu mtu wa timu 8 huyu, anadhamini timu 8 na timu yake inatafuta point 3, wamelinyamazia kimya. Leo madudu yanaonekana haya hapa. Hata anatumia nguvu kubwa kutumia pesa kufanyaje kuiharibu ligi ili alazimishe kuwa bingwa. Alazimishe kuwa bingwa. Sasa huu sio mpira.
Haiwezekani.
Huu sio mpira. Leo wewe ukilazimisha hivyo una fedha, Mtibwa atachukua lini ubingwa? Na Mtibwa anataka kucheza mpira wa kihalali. Mbeya City anataka kucheza mpira wa kihalali. Hana hela. Wewe leo unatumia ubingwa wa hela. Kwa hiyo tutakosa timu zenye kucheza mpira wa kihalali, na ndizo zinaweza kuzalisha wachezaji wa kutufikisha nchi ya ahadi kwenye Taifa Stars. Sawa sawa. Kesho tunataka tuone Taifa Stars tunacheza fainali ya CHAN. Tunacheza fainali ya CHAN.
Ya chana.
Sawa sawa. Pengine nataka kulichukua kombe la CHAN. Tusiishie tu kwenda kushiriki na kurudi. Lakini kwa staili hii ya Simba na Yanga, haya madudu yanayofanywa, sawa sawa, hatuwezi kufika. Kwa sababu zile timu ambazo zenye kucheza mpira wa kihalali hazitaweza kufika. Watu wanatumia hela zao kwa marefali, kwa wachezaji, bali imekuwa ni ovyo ovyo tu.
Katibu, sasa tuhamie kwenye upande wa kutupeleka Zanzibar tukaenda kushuhudia goli moja peke yake. Ulipiga hamasa ya maana ukaenda Lamu, Pangani ukaenda na bado umeambulia goli moja. Usingeenda je?
Popote pale kwenye maisha, popote pale kwenye maisha, mimi ni Muislamu.
Ndio.
Sawa sawa. Muongozo wangu wa kitabu changu cha dini kinaniongoza kwamba popote pale nitakacho, kitu chochote nitakachofanya, kwanza lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu kwanza, ili aniongoze, ili jambo langu
Sawa. Tena usogee kwa hapa watu wakuone vizuri. Wewe ulienda Lamu wewe.
ili jambo langu lifanikiwe. Kwanza lazima nifanye dua kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kumuomba, maana yake yeye ndio mwenye yote kwa yote, mwenye kutoa. Sawa sawa. Sasa basi, kwa sababu lazima tulifanya dua, tumepata goli moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio matokeo ya nyumbani. Unajua, acha maneno ya mitaani mitaani, sawa sawa, ya mitaani mitaani yanayoongelewa na wachambuzi, sio kata kulalamika tena huo.
Sasa hivi tuna kazi kubwa South Africa. Baada ya kumaliza South Africa sasa ndio tunatakiwa tumlaumu mchezaji. Sawa sawa, tusimvunje moyo wakati huu.
Yaani inabidi mkishatoka kule ndo alaumiwe.
Bado talaumiwe kwamba ulitukosea pale. Hapa kama tumepita, lakini tulitaka mechi tuimalize kule kule nyumbani. Tungekuwa na kazi kubwa. Mchezo huu usijirudie tena. Tunakwenda pengine Berkane kule, ukipata nafasi ni kutumia. Lakini sasa hivi tukianza kulaumiana, bado zimebaki siku tatu tukwenda South Africa. So mchezaji atakufa nguvu. Sawa sawa. Lakini mimi niseme tu kwa wana Simba tuliona mechi tangu miaka 70 huko. Simba ana historia. Katika historia hii umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuwe kitu kimoja, tuendelee na kitu kimoja, tuendelee na ushirikiano. Ikiwezekana Watanzania waliokuwa Durban wakati tiketi kwa wingi, na tuliokuwa hapa, kama magari yatakuwepo kwenda South Africa, tulipe nauli twende South Africa tukaishangilie timu. Benchi la ufundi, wachezaji waone mechi haiishi mpaka iishe Durban, kwamba hapa tumefungwa nyumbani, tunakwenda Durban, hapa tumefungwa, si hatujashinda hii mechi hapa kama wanavyofikiria wao. Tunakwenda Durban tumefungwa.
Mbona hujaniambia imekuwaje mkapata goli moja lakini ulienda mpaka Lamu?
Sawa. Goli moja ndio mpira. Ile timu, sikiliza, ile timu kwa jina unavyoichukulia ni ngeni, lakini na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, ina kocha, benchi la ufundi wameshacheza mara nyingi mashindano haya.
Mbona mlisema mnawapiga wale goli nyingi hapa hapa?
Kupiga sawa, kuzungumza kupiga sawa. Hata wao wanatuambia wanakwenda nyumbani, tunakwenda nyumbani kwao, watakwenda kutufunga. Lakini yani maneno dakika 90 zitakwenda kuongea. Zitakwenda kuongea. Anajipa imani ya nyumbani. Hata sisi lengo letu ni kupiga. Sawa sawa. Nafasi nyingi tumetengeneza, ila sema ndio bahati mbaya mpira unatokea. Hata Haaland juzi kakosa nafasi mbili. Za nafasi mbili kule Ulaya. Mbili Haaland. Haaland na huwa nani mkubwa? Haaland na huwa nani mkubwa?
Wewe ulisema huwa anacheza na Haaland lakini wanafanana fanana hivi.
Ndio nasema hivi. Wanafanana sawa. Wanafanana sawa, lakini bado hajafika Ulaya, bado yuko Afrika, na anatarajia kwenda Ulaya.
Hajafika.
Kwa hiyo vitu kama vile ni vitu vya kawaida. Sasa nikuletee historia ya mashindano haya. Mimi nafikiri kelele za mpangaji hazimfanyi mwenye nyumba asilale kwenye nyumba yake.
Ashinde kulala. Sasa utafukuzwa tu.
Wewe mpangaji utahama na utafukuzwa tu. Sawa sawa, wachambuzi nani, sisi hao tuachane nayo, wasitoe kwenye reli.
Reli.
Wana Simba, akili yetu na mawazo yetu. Hatuko kwenye ligi hii, sio kashinda goli 4, goli 5. Hiyo wanajaribu tukutafuta pengine kututoa kwenye space. Sisi hatuko huko. Tunalitaka kombe la shirikisho lije nyumbani. Mawazo yetu yote yako South Africa. South Africa nusu finali. Hapa tumefungwa. Tunakwenda kule. Sisi tunakwenda tumefungwa kutafuta ushindi. Hapa tumefungwa. Sasa basi, Simba Sports Club, niwaambie pengine wana Simba wengine ambao waliokuja juzi juzi hapa. Maana kuna wengine hapo ukiwaangalia wengi wanaongea nao kama wameangalia pengine mpira 2000. Wameona kina Mgosi.
Wako kama mimi tu yani.
Sio huko nyuma. Lakini sisi tuliozaliwa huko chini. Sawa, japo hatukuwa wakubwa sana, lakini story tumeziona.
Mmeziona.
74 Simba ilicheza na Aston Villa hapa. Ngoma ilikuwa suluhu, akina Abdalla Kibadeni. Sawa sawa, ngoma ilikuwa hapa suluhu. Na Ghana wakati huo Ghana kweli kweli. Sawa sawa. Timu inakwenda Ghana, mashabiki wa Ghana wakasema, maka alikuwa wachezaji wetu hapa 4 kina Kibadeni, kina nani, kina Mzee Kibadeni. Wakasema wataifunga Simba goli 12. Goli 12. Baada ya kuingia Ghana kufanya mazoezi pale, wale mashabiki walipokuja kwenye mazoezi wakapunguza goli 6. Yale mazoezi waliyokuta pale yale, tutawafunga 6.
Wakasema sita. Wakasema ni sita.
Tukaingia kiwanjani, ulichezwa mpira, tukaanza kufungwa sisi goli 1. Sawa sawa. Wachezaji wetu Adam Sabu na Abdalla Kibadeni wakasawazisha goli, na goli linafungwa Abdalla Kibadeni goli la pili, 2-1. Tunaondoka tunakwenda Cairo.
Hiyo imeisha, wakawa wamekufa.
Imeisha, tunakwenda Cairo. Sawa sawa, na tunakwenda Cairo, tulitolewa Cairo na Miala El Kubra. Mpira wakati ule haukuwa wawazi kama hivi. Mashabiki wanaingia kiwanjani wanafanya fujo, golikipa, mpira unakuja, watu wanatupa jiwe, wakatufunga 2. Lakini kama ungekuwa wazi kama hivi, 74 tungecheza finali au kuchukua kombe. Hilo la kwanza. La pili, tulikuja tukacheza mwaka 93. Sawa, 79. 79 tumecheza hapa sisi na Mufulira Wanderers ya Zambia. Tumefungwa goli 4 hapa. Hapa tunaondoka kwenda Zambia. Watu wote tulikata matumaini kabisa ya Zambia. Kwamba Zambia tumefungwa goli 4, tunaondoka.
Nyumbani.
Waliondoka wachezaji hapa kwa mafungu mafungu. Wawili watatu wanapata tena wanaondoka. Sawa sawa. Mtu wa mwisho kuondoka alikuwa Mohamed Bakar Toro. Nafikiri alikuwa team captain wakati huo. Na watu wengine watatu na kiongozi mmoja, wao ndio watu wa mwisho kuondoka na wakatupa matumaini. Sawa, ndani ya rais wa Zambia Rais mstaafu wa Zambia hayati Kenneth Kaunda. Goli la 5 Kaunda anatokea mlangoni, anaaga anatokea mlangoni, watu wanatia goli la 5 huko.
Rais anakimbia.
Goli la 4 rais anakimbia kabla hajatoka kwenye geti, watu wanatia chuma cha 5.
5-0 hiyo.
5-0. Tukaja 93. 93 tumecheza na Ferroviario. Sawa sawa, tulifika finali, kombe limeondoka hapa, tumeleta likaondoka hapa. Tumecheza na Ferroviario Mwanza. Sawa sawa. Na Ferroviario tumekwenda kucheza nao kule Ferroviario, matokeo bila bila kufungana. Timu ya kina George Lucas, kina Maluta Soma. Sawa sawa. Tukatoka pale tunakwenda Msumbiji. Hiyo nilikuwepo Msumbiji, nilikwenda Msumbiji hiyo.
Ulienda?
Ulipigwa mpira sana Msumbiji. Pigwa mpira sana. Sawa, wakatufunga goli wale. George Lucas anasawazisha 1-1. Sisi tunapita. Tunakuja tukacheza tena 93 hiyo hiyo na timu moja Manzini Wanderers ya Swaziland. Manzini Wanderers hapa goli moja Malota Soma. Wakasema matokeo madogo sana, Simba inakwenda kutolewa. Tukaelekea sisi Swaziland. Malota Soma tena kaua tena kule 1-0. Tukapita. Kwa hiyo mashindano ni mikakati. Mashindano ni mkakati na unacheza kwa mkakati na game plan. So sawa. Tukatoka hapo. Mshaona baada ya pale sasa mechi nyingi zilizokuja mbele yetu sasa zikawa za matokeo, kwa sababu timu tayari ilishaanza kuiva. Zikawa za matokeo mazuri hapa. Tunashinda nyumbani. Tumekuja tumecheza hapa mwaka 2003. Zamalek, timu ya Zamalek ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Mechi anakuja kucheza mechi yake hapa, tunakuja kucheza naye sisi hapa na Zamalek. Zamalek ina watu wote wa Afrika. Ukiichagua timu ya Afrika, Zamalek unatoa pale wachezaji 5 au 6. Ina namba 9 wa Afrika, Hossam Hassan. Sawa, na ameshatoka kucheza si Ulaya si wapi huko, Uingereza huko. Hapa tunawafunga goli moja. Gabriel anawanyosha hapa. Courtyard wamekwenda, walipokwenda hoteli ya Courtyard wakapigana wenyewe kwa wenyewe na Waarabu.
Lakini sasa mwenyekiti,
Baada ya pale sasa hivyo hivyo tukabezwa.
Amtoboi.
Utani wa upande wa pili mtoboi. Wewe Zamalek, Misri huko wakati huo ndio timu zetu zikienda miaka katikati, baada ya ile 74 miaka katikati tukawa tukienda nchi za Kiarabu tunafungwa 5, timu zetu zikienda kwa 5 6, amtoboi kule mnakwenda kufungwa Mwarabu, we Zamalek bingwa hivi hivi, maneno mengi ya mjini ya Kimbea. Lakini timu ikaenda, tukaingia Oman, sawa sawa, tukapiga kambi Oman. Wakina Twalibu Hilali wako pale, kambi ikawa pale, tukamtanguliza Mwarabu Misri, tukachonganisha wenyewe kwa wenyewe kwanza, alafu tukafuata nyuma.
Lakini
Baada ya kwenda pale ulipigwa mpira wa maana,
mkamvua ubingwa.
Akasawazisha goli yeye, goli moja hiyo hiyo. Marehemu James Agrisianga ndio kocha kule. Alicheza kwa mkakati na game plan. Goli likawa hilo hilo. Kwa hiyo suluhu sisi tunakuisha suluhu. Tunakwenda kwenye penalty, nikamtoa. Mimi nikaondoka.
Sawa. Lakini kile
Nikaondoka. Bado nakuja na historia kwanza.
sawa.
Nikupe kwanza historia. Nakupa historia hiyo. Sawa sawa, nakupa hiyo historia.
Hao wachezaji hawapo sasa hivi.
Nakupa historia. Hata hao hapo mpira si game plan tu. Hii tumefunga moja hapa nyumbani. Bado watu wasibeze ushindi. Mimi tayari na mtaji. Sawa sawa. Sasa kwa nachowaambia wana Yanga. Nachowaambia wana Yanga, watani zangu wana Yanga.
Wana Yanga tena.
Kwenye hili wanaloshabikia, kombe linakuja.
Wamefanya nini?
Tunakwenda South Africa. South Africa tofauti na wanaofikiria wao. Umemwona kocha wao juzi anachemka kama tumbo anataka kutapika alichokula. Kwa sababu target yake ni kuja kutafuta goli la ugenini. Sikumpa goli la ugenini kabisa. Na ndio maana unamkuta kabisa alivyoshambuliwa vile. Alivyoshambuliwa na anajua hii pressure inaweza kawaje nyumbani. Simba Giant popote sisi tunacheza. Hatuna nyumbani popote basi tunacheza mkubwa, ukishakuwa mkubwa popote pale game unakwenda kucheza kama nyumbani kwako. Sawa sawa? Kama nyumbani kwako. Akajaribu kutoa wachezaji ambao wale kwenye first 11 anaowategemea kuingiza watoto wadogo wadogo, pengine waje wakimbie kimbie ili kuipress Simba ili waweze kupata goli la ugenini. Nikamnyima hicho kitu. Sabu ya dakika 10 zile za mwisho, kocha alifanya bonge la sabu. Basi tu kwenye mpira tunasema inaweza kuwa siku na bahati mbaya. Tumepata nafasi tatu pale za wazi. Ile ya Ateba, ile ya Chaza Ua, sawa sawa, lakini ni matokeo tu yale ya mpira tunasema. Sawa. Sasa na anakwenda South Africa, atakwenda na game plan nyingine kabisa. Ndio tunakwenda kumaliza mechi.
Mwenyekiti, mimi na swali moja. Mimi nina swali moja. Wana Simba wengi wanasema ya kwamba Msipeleke tena timu Zanzibar, sio salama kwenu.
Yeah.
Ule uwanja sio salama kwa Simba. Kwako wewe, maoni yako yakoje? Unaungana nao au sio kweli?
Mimi naungana nao kwa sababu Zanzibar si salama kwa wakati ule, hata kwa sasa hivi si salama. Tuna adui yetu iko Zanzibar.
Nani?
Makamu wa rais wa Yanga. Makamu wa rais wa Yanga yuko kule na ndio ameshiriki kitu hicho kutuumiza sisi. Hilo tuweke wazi tu.
Lakini Makamu wa Yanga.
ameshiriki kitu hicho. Nani anaitwa rais wa Huyo huyo ameshiriki kule.
Arafat Haji?
Tunazo taarifa hizo. Taarifa hizo tunazo. Wanaleta vitu vya kishamba Yanga Afrika. Hivi ni vitu vya kishamba. Rais wao amenunua jezi juzi hapa na Al Masry. Ndio rais wa vilabu Afrika. Ndio rais wa vilabu Afrika. Bado ana ushamba shamba kununua jezi timu nyingine. Sasa uone kama huyo ni ndugu yetu sisi.
Sasa Arafat Haji pale amehusika vipi?
Hichi ndicho tunachomwambia try again. Try again mchezo wake zinapokuja Simba imefika kwenye hatua nyingine, unapokwenda kumshirikisha Kiteko aje pale angalau naye aonekana, tutaki kitu hicho.
Kwani kamshirikisha?
Kuna wakati hapa sisi tunacheza mashindano ya timu 8. Hakumshirikisha pale, anakuja pale kwa ile kumtambulisha kwa Kofi Latino. Wa nini sisi huyo? Kama huyo mtu ana roho mbaya na sisi. Sisi kwa nini huyo mtu?
Kumbe mliwashirikisha.
Alishirikishwa kumtambulisha yeye kwa rais. Sawa sawa. Na ndio hata wakati akawa anamkataa rais wa FIFA, alipokuwa akitaka kujizungumza, mimi rais wa Yanga. Hapa rais mmoja na mimi. Rais wa nchi wa Jamhuri ya Muungano na mimi rais wa FIFA. Sasa nao utakuwa rais wa TFF. Hata yule rais wa TFF hapa kwangu mimi ajiproud kama rais wa TFF. Sawa sawa, wewe sema tu kiongozi wa timu ya Yanga, Yanga inafanya vizuri. Sawa sawa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Arafat ndo kawachekecha hiyo.
Kabisa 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 kabisa.
Bwana, kumbe nyewe weupe.
Kutuchekecha kule tumekwenda Zanzibar. Sawa sawa. Tumekwenda Zanzibar. Tunakwenda kule wenzetu waliokuwa kule. Yeye ni mwenyeji anakaa pale. Kwa hiyo ana kila kitu cha kufanya. Sawa sawa. Timu imekwenda pale. Lakini tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ushindi wa goli moja, tumepata matokeo tunayo mikononi, tunakwenda kucheza mchezo wa mkakati, tunakwenda kucheza kwa game plan, mechi inakwenda kule. Tofauti na sisi tunapita, tofauti na anavyosema yeye. Wao shida yao kwamba tukifika finali tumevunja rekodi ya kutambatamba hizi hizo walizovaa. Ndicho hicho hasa kinachowauma.
Na nimewasikia baadhi yao wanasema kwamba hataki.
Kinachowauma. Na baada ya pale sasa, sio huyu hata Manara akasema.
Nimemsikia.
Ukumsikia?
Nimemsikia.
Ukumsikia huyu Manara.
Kasema anajisikia vibaya mkifika.
Tukifika pale, maka hana cha kuzungumza tena. Na bahati nzuri mimi nikifika pale naweza nikabadilisha historia.
Ukalibeba kabisa.
Finali haina mwenyewe. Berkane amfunge mtu goli 10, amfunge goli 20 kwenye finali. Siku ya finali.
Mwenyekiti, mimi nataka unieleweshe.
Finali haiwezi kuleta kama vile finali inakuwa na matokeo mengine.
Mwenyekiti, watu wanatamani.
Tunakwenda kwa mchezo wa finali.
Mwenyekiti, ngoja basi kwanza.
Yeah.
Watu wanataka kujua kwamba Arafat Haji alikuwa anacheza uwanjani. Mbona kama unataka kumsingizia kiongozi?
Sio kucheza.
Mbona mimi sijamuona pale?
Kacheza usiku wa kiza.
So kweli mlilinda uwanja, mlilinda uwanja nyie.
Yeye kacheza usiku wa kiza. Yeye kacheza usiku wa kiza. Ndio maana tunalalamikia.
Si mmemwacha huko.
Cheza usiku wa kiza na kutoa siri zetu kwa timu ile. Kutoa siri zetu kwa timu ile. Kutoa siri zetu tunamwambia hadharani, hatumfichi. Hatuna jambo kuogopa hapa.
Kwamba Arafat Haji ndo kasababisha yote.
Hatakiwi kwa kwenye mpira mtu huyu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kweli Zanzibar sio salama.
Sio salama, sio salama. Na hatutaki, tunawaambia viongozi, hatutaki tena mechi ikachezwe Zanzibar, hatutaki. Hatuhitaji, hata tungekwenda Mwanza. Bora tucheze huku bara. Tucheze huku bara sasa. Hatutaki kwenda Zanzibar.
Kwao na watu kule.
Hatutaki kucheza Zanzibar. Unaona hata fitna zilizofanywa za uwanja hapa. Uwanja unatengenezwa tangu mwaka jana Januari. Pichi inakwenda kuwa mbovu namna ile. Ingelikuwa imeshiriki Yanga pichi isingekuwa mbovu namna ile. Lakini imekwenda kuharibiwa pichi ovyo ovyo tu. Uwanja unajaa maji ili kutuharibia sisi mipango kwamba Simba, kwa sababu pale kwa Mkapa watu 60,000 au watu 100,000 wangekuja pale.
Lakini si mvua, lakini si
Lakini Zanzibar kwa sababu mji ni mdogo, sasa watu wengi wameshindwa kwenda kuisupport timu yao. Mji ni mdogo, huduma za kijamii, sawa sawa. Tiketi timu, uwanja ni mdogo, unaingiza watu 15,000. Kwa hiyo watu wakahofia vitu vingi. Sehemu za malazi, sehemu za hizo tiketi kuingia kiwanjani utakosa. Ndio maana watu wakakaa nyumbani.
nyumbani.
Lakini kama ingekuwa ni Mwanza au Songea, viwanja vikubwa tu 30,000, watu wote wangekwenda Songea.
Kubwa ba.
Sawa? Kule asingetoka salama.
Kwa hii sasa mwenyekiti, kumbe huu ni ujumbe kwa viongozi wa Simba.
Kabisa.
Isipelekwe tena Zanzibar.
Hatuhitaji kitu hicho. Wasituletee mambo yao. Hatutaki kabisa kitu hicho. Swala la Zanzibar tutaki kusikia tena kwenye mechi. Ikienda kwenye mechi kwenye Kombe la Mapinduzi.
Nyumbani kwao wanafuatiliaje kule?
Kwa sababu hata sasa hivi uwanja wa Yanga, uwanja wa Amani kama uwanja wa nyumbani wa Yanga.
Kivipi?
Salipeleka mechi Yanga kupeleka mechi kule uwanja wa nyumbani.
Ile ya mtoano ile kwenda makundi ile.
Makamu wa rais wao yuko kule. Kacheza na Azam kule. Mechi ya Yanga nyumbani kachezea kule. Hakucheza kule kama uwanja wa nyumbani. Arafat Haji yuko kule, ndio rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga. Kwa hiyo mipango ile kuitengeneza yeye. Hatumfichi. Hatumfichi.
Tunamweleza ukweli kabisa yani. Asituletee mambo yake haya.
Kumbe alosema kwamba hapa kuna shida si kumbe ukweli ndio huo sasa.
Ukweli ndio huo, anaelezwa ukweli tu.
Nyumbani kwa Arafat Haji kule ndio shida inapoanzia.
Na sisi tunamhakikishia Arafat Haji ni mtoto mdogo sana.
Sasa mbona mmeshindwa?
Tunasema Arafat Haji mtoto mdogo. Tumeshinda. Goli moja linatutosha. Goli moja linatutosha. Tunakwenda kulinda mtaji wetu sisi. Sawa? Hapo ndio ajua kama mtoto mdogo. Na akitaka kushindana na Simba, akitaka kushindana na Simba ataumia. Mtoto mdogo sana kwenye mpira. Mtoto mdogo sana kwenye mpira. Sisi tunakwenda kuchukua kombe hili. Tunamhakikishia, tunaleta kombe na tutamfuata Unguja na kombe. Tutamfuata Unguja na kombe.
Mnampelekea kombe nyumbani
Tutamfuata Unguja na kombe. Yeye mtoto mdogo kajua mpira juzi tu. Atafuata kule Unguja na kombe.
kwa mwenyekiti.
Kwamba wewe mtoto mdogo, vitu hivi unavyojitiatia hivi, wenzako watakuponza. Tunakwenda kumwambia kitu hicho.
Kile tulikuwa tunakiona wachezaji wenu wanakosa magoli, kumbe magoli yalikuwa yanahamishwa yale.
Haukuona ya huwa ile bwana. Mpira unakatisha mpira, mtoto kaweka hivi imesogezwa pembeni.
Ikasogezwa kidogo. Goli likasogezwa kidogo.
Mkono wa mtu ule. Mkono wa mtu wa usiku ule.
Bwana wewe.
Ligolo alipiga vizuri mchezaji.
Ila ikasogeza goli.
Lakini pale kwenye nguzo mtu kaidokoa kidogo.
Wakasogeza nguzo. Bwana.
Mpira una mambo mengi Chagamba. Mpira una mambo mengi.
Ndio.
Mpira una mambo mengi. Unajua watu usimlaumu mtu wa ua. Ule mpira ni mkubwa. Mpira ule ni mkubwa, nusu finali. Na tuna ndugu zetu wana visolo kwinyo. Hawataki sisi tukaharibu historia yao. Hawataki tukaharibu historia yao.
Mkaribu.
Hata kuna mengi. Sisi pale tukucheza, sisi hatukucheza na wale Stellenbosch. Tumecheza na watu wengine wa nyumbani.
Wakina Arafat Haji.
Lakini kwa sababu tunakwenda kwake, tunakwenda kucheza na yeye kama yeye. Tutajuana huko huko.
Kumbe ile ya South Africa inaweza ikawa nyepesi kuliko hii.
Haiishi mpaka iishe Durban. Haiishi mpaka iishe Durban.
Bwana mwenyekiti ameiweka wazi ya kwamba mpira uliocheza Zanzibar nyuma ya pazia kulikuwa na nini? Si nisiongeze hapa, niishi hapa hapa.
Endelea tu.
Nani sitaki kuongeza.
Unaweza ukaendelea Chagamba.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Mimi naogopa ujue.
Usiogope, kuwa muwazi tu.
Sijamuona Arafat Haji uwanjani.
Nasema hivi, kuwa muwazi, kuwa muwazi. Hujamuona vipi? Hujamuona, watu wamemuona. Hujamuona vipi?
Watu walimuona wewe.
Kwani sema pana siri bwana? Watu wamemuona na mambo yake.
Na wewe ulienda Lamu wewe.
Na mambo yake.
Na wewe ulienda Lamu. Kwa hiyo kumbe ulichungulia.
Sasa asitufuatifuate kihivi, hatutaki.
Mlikutana Lamu kwani?
Hatutaki. Asitufuatifuate kihivi, hatutaki. Kwa sababu mechi zao hatuwafuatifuati. Sasa huku tufuatafuata huku itafika wakati tutashindwa kuelewana. Patachimbika. Patakuja kuchimbika, hatutaki. Watu waache sina mechi zetu, twende tucheze mechi yetu.
Mwenyekiti,
Mechi za wao tuliwaacha wamefika finali hapa. Hakuna mtu alioingia pale. Wenyewe tu wamekwenda kushindwa.
nasikia ya mwisho mlichekecha.
Walishindwa wenyewe tu kwenye ile mechi ya hapa.
Ya mwisho mlichekecha ile.
Wao wenyewe walishindwa tu, wakaruhusu goli mbili kule walikwenda kama hapa wangetoka hata sare, walikuwa mabingwa. Wao wenyewe walishindwa na hicho kikosi chao wanasema bora. Leo wanakicheka hichi. Wao hapa kwenye finali wamepiga goli mbili hapa. Leo wanakejeli akina Ahoua. Unajua pale, unajua pale. Wao finali wakupiga goli mbili hapa.
Wapiga mbili.
Baada ya kwenda kushinda kule, kama hapa angetoa sare angechukua kombe.
Pawazi kabisa.
Mipango tu ya mpira, ile ni mipango ya mpira, inategemea siku ile waliamkaje wachezaji wa Yanga na wachezaji wa USM Alger waliamkaje. Na hata juzi inategemea wachezaji wa Simba tuliamkaje, sawa sawa. Kweli tulipata nafasi nyingi. Sawa sawa, lakini tumeshindwa kuzitumbukiza. Mwalimu anakwenda kuzifanyia kazi. Mwalimu atarudisha replay kila mchezaji. Unaona hapa, hapo ulitakiwa pengine mpira au ulitakiwa hapa uwe na option mbili. Baada ya kuona goalkeeper ulitakiwa mpira upige curve uingize hapo kwa Mutale ili
Lakini sasa kuna mtu tayari alikuwa ashasogeza goli, tukakubaliana.
sawa. Sasa baada ya japo hiyo unaona
Kule itakuwa nyepesi kwa sababu kule si hata kuwepo.
hicho ninachokuambia hivi, japo na kusogeza goli, lakini mwalimu kama mwalimu lazima atoe maelekezo, atatoa maelekezo yake kama yeye kama mwalimu, kwa sababu ndio kazi yake, lazima atoe maelekezo.
Ya kwake kama yeye. Atoe maelekezo.
Ili tunakwenda kule wachezaji wakawe makini zaidi, unapopata nafasi sawa sawa, tumia.
Tumia.
Yule Stellenbosch, pengine niwaambie, Stellenbosch ana wakati mgumu sana kwenye mechi hii, na ni mechi ngumu sana kwake. Sawa sawa. Kipande hicho ndicho kuambia sana, nakwambia ana mechi ngumu. Stellenbosch akitoa sare bila kufungana kangoka.
Ameondoka.
1-1 kaondoka, 2-1 kaondoka, matokeo ya matatu yote haya na yanamuua.
Yanamuua yeye.
Sawa sawa, yanamuua yeye. Ushaona? Na anakwenda kucheza kwa target hizi mbili. Tofauti na watu wanafikiria kule hata cheza kama alivyocheza hapa. Hapa kwa sababu alikuwa ugenini, alifunguka sana kutaka kupata goli la ugenini. Kule sasa anakwenda nimemnyima goli la ugenini. Anakwenda kucheza kwa target mbili.
Itabidi afunguke tu.
Na hata funguka sana, akifungua sana namuumiza mapema.
Asante.
Atakachofanya yeye kwenda kule kwamba anajilinda sana mimi nisipate goli na ukidogo ananishtukiza. Kwa hiyo muda unakwenda na mimi nitazidi kumswitch tu. Kumswitch tu ili ajilinde sana. Twende sare, mimi nangoka zangu, namtafuta Berkane au namtafuta huyo Constantine.
Asante.
Kwa sababu matokeo ya Constantine na Berkane yanawezekana. Kashinda nini nyumbani kwake Berkane goli 4, anaweza kaenda kuchukua 5 Algeria. Kwenye mpira vinawezekana. Kama mimi nilifungwa 4 79 nikamfunga Mfulila goli 5 nyumbani kwake.
Ya Mfulila.
Kwenye mpira vinawezekana.
Bwana, nimemaliza na mwenyekiti bwana.